Ni moja ya kiburudisho kinachopendwa na watu wengi visiwani Zanzibar. Ingawa kwa sasa wapo baadhi ya wafanyabiashara wanadaiwa kutaka kuliharibu soko la biashara hiyo baada ya kubainika wanachanganya dawa za kemikali ambazo haziruhusiwi kwenye chakula hicho.
Kuna msako ambao utakaokuwa una operation ya kusaka hizi dawa. Kwa kweli kwamba uingizwaji wake utapungua, lakini kuna dawa sisi hatuzihitaji kwa mazingira yetu ya Zanzibar. Hatujawa na haja ya kusema kwamba tunataka dawa za kuongeza maumbile ama tunataka dawa kwa ajili ya kuchelewesha tendo. Hizi dawa tutazipiga marufuku nchini zisiingie kabisa.
Kaimu mkurugenzi wa wakala wa chakula, dawa na vipodozi Nasri Salum Buheti amesema ZFDA imemkamata mfanyabiashara Saidi Hemedi na mdogo wake wakiwa katika harakati ya kuuza juisi ya tende Mwanakwerekwe, wakiwa ndani ya gari ambayo kulikuwa na dawa zinazosadikiwa kuwa zinaongeza nguvu za kiume, baada ya kubaini mfanyabiashara huyo anaendesha biashara hiyo kinyume na sheria.
Tulipata taarifa kwamba kuna mfanyabiashara anafanya biashara katika gari, anauza juisi ya tende, lakini pia anauza na dawa za kuongeza nguvu za kiume. Kwa hiyo taarifa zile tulizifanyia kazi, lakini kwa bahati kufanya kazi kwake tulituma afisa wetu kwa ajili ya kwenda kuchunguza, na yeye akauziwa juisi ya tende, akauziwa na dawa za kuongeza nguvu, akapewa namba ya simu kama atakuwa anahitaji mzigo zaidi, mzigo unapatikana.
Wakanipa ruhusa, lakini sio hivi. Hivi wamesema hawaruhusu, hawana utaratibu wa kuturuhusu. Kwa hivyo tuuze tu. Na nikauliza kwamba kuna matatizo, wakasema hivi hatuna tatizo.
Aidha, Nasri amesema mtuhumiwa huyo bado yupo kituo cha polisi Mwanakwerekwe kwa mahojiano zaidi. AzamNews imezungumza na baadhi ya wananchi ambao wamepongeza hatua hiyo, kwani itaondosha wafanyabiashara wa juisi ya tende ambao sio waaminifu.
Kwa wale ambao wanaotumia kwamba hiyo kuiharibu biashara, kwamba sio watu wanatia sijui nini sijui nini, wanatuharibia sisi biashara. Kwa hiyo wao kama wahusika ambao kufanya operation ya kuhusu juisi ya tende wapite kila sehemu wajue juisi ya tende inatengenezwaje.
Juisi ya tende kama ninavyojua ni dadangu, yani kwa kifupi inajenga afya na ni mzuri hata kwa muonekano jinsi ilivyo, ni tamu pia, na nasikia kama inaongeza japo nguvu za kiume kidogo hivi. Kwa kifupi ni kitu kizuri sana kutumia.
Licha ya utamu wa juisi ya tende hapa visiwani Zanzibar, biashara ambayo imekuwa maarufu kwa watu wengi, lakini bado wapo baadhi ya watu wanatumia biashara hii kwa kuongeza vitu ambavyo vinasadikika kuwa vinaongeza nguvu ya kiume, jambo ambalo halikubaliki kisheria. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, AzamNews.